Tunawaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi na demokrasia ya Kongo, na tunawakaribisha na wafanyabiashara wengine, na tunaamini mtatoka na ujumbe mzuri na kupeleka salamu zetu kwa Wakongo wengine ambao pengine wanafanya biashara na bandari zingine, muweze kueleza kwamba waje bandari ya Dar es Salaam. Usalama upo, vifaa vipo, eneo lipo, lakini tumewapa na fursa mbalimbali za kuweza kufanya kazi na nyie. Tumewapa eneo la Kwala, tuna sehemu ambayo ni ya Wakongo, kuna Katosho kule kuna eneo la pewa Wakongo. Kwa hayo yote yanafanyika ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahusiano mazuri.
Tunasema asante sana kwa visit, tumevisit, tumeona nafasi ya magari, gari zetu fasi zinasimama wakati zinashuka, tunaona fasi ma container zetu zinasimama, na tunasema asante sana na tunaamini ya kwamba hii uhusiano itazidi tena kukua bora zaidi na zaidi. Tunasema asante sana kwa kutupokea yako, asante kwa mazungumzo, asante kwa visit, na tunasema Mungu awabariki.
Nadhani ilikuwa mkutano ya lazima sana, kwani tulikuwa na maswali mingi yenye kwa leo tuliweza kupata majibu. Wengine wenye waliprécéder waliweza kusema yote. Ndugu wa Nord Kivu aliweza kusema yote ya lazima, na mi nadhani wengine tumeposer ma question kote kutulipita yote tulipata majibu.
Hapa kwa bandarini naona kuko ordre, kuko sécurité. Niliona tunaingia na amani na tunatoka na amani. Tunaona mnapanga kazi vizuri, tunaona organisation iko mzuri, ndiyo tunaona usafi, tunaona kabisa kila kitu iko kumstari.
Yaani nimefurahi sana kwa kazi hizi, visit ambayo tumeifanya hapa kwa bandari. Nimefurahishwa na mambo mengi sana. Yana bandari nimefurahi kabisa, ina oda nzuri, lina huduma nzuri, linajitahidi kwa kila kitu. Tumeshukuru sana.